Sasa labda dada yangu Arafa anaweza akatusaidia. Unaweza ukavifungua ukaviweka hapa chini mama. Vifungue tu vyote. Maana hatuwezi tukaviombea vikiwa hivi. Ehe. Unaweza mkatusaidia kuja kufungua. Ndugu, karibu, karibu kaka. Ehe. Na vijana, kurwa njoo, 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 Doto. Njoo hapa. Hizi ndizo kazi zetu zile. Tusaidiane kufungua tu hapa haraka haraka. Tusaidiane kufungua haraka haraka. Sasa ukiona wenzako wanarudisha mizigo ya namna hii, wewe unasubiri nini? Wewe unasubiri nini? Mnaokaaga nyuma mkae tu huko nyuma. Wa mbele ndio watafaidi. Mnaokaaga nyuma naomba ubaki huko huko nyuma. Ubaki huko huko nyuma kwa sababu kila siku tunaambia mkae mbele hamtaki. Mwache sisi wa mbele tuone raha kwa raha zetu. Mnaokaa nyuma mkae nyuma jamani. Mnachungulia ni sijaruhusu mtu asimame wili mimi na kaeni basi wapendwa. Mtulie tu nitawaambia muda. Jamani, mbona nawaambia mkae mbele mnakataa? Mrudi nyuma, mbele kuna jua, mrudi nyuma kwenye kivuli. Utia huko. Kwa hiyo mimi nimewambia mkae kwanza nyuma. Mnafuata nini mbele? Sio mnakimbilia kukaa nyuma, mkae nyuma. Ukisikia Yesu anaokoa, anaokoa kweli kweli. Na ukisikia kazi za shetani zinaharibika, zinaharibika kweli kweli. Na usifikiri kwa namna hii shetani atatupenda. Usifikiri atatupenda. Hii mifuko tu hata tukiweka pembeni. Hivi hapa. Sema Yesu ni mzuri. Rudia tena useme Yesu ni mzuri. Sema Yesu nakupenda. Sema asante Yesu. Dadangu, alafu unaweza kutupatia labda ufafanuzi tu hata kwa haraka haraka, labda ile ngoma ilikuwa inatumikaje na vingine kwa uchache tu. Yaani hapa ndipo unamaliza hiyo ushuhuda na shetani ndio anaenda kuharibika leo. Yaani ulivyotua hivi hii mizigo ndio umetua. Sasa hivi kuna maisha mapya. Sawa sawa. Najua tangu siku ile tumeomba kuna shuhuda nyingi umeniambia. Baada ya maombi nafikiri ilikuwa ni Ijumaa Alhamisi alijisaidia panzi. Sivyo? Na alipiga picha zile. Nikamwambia usinge, akasema nimeshamtuma mchungaji. Kwa hiyo kajisaidia vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Siwezi nikayasema hapa. Lakini Mungu ni mwema. Tusaidie mic pale pengine. Tusaidie hapo mic. Tusaidie tu kwa kwenye ngoma. Anatambulisha tu kilikuwa inafanya kazi gani na nini, na sisi tunapiga hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko YouTube hapa.
Weka alikuwa shida sasa tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Tupunguzie pale, hatutaki kule nje wasikie, tupunguzie pale. Tupunguzie kidogo, tusetie mic hapo vizuri kwa chakula cha majirani.
Mimi nilikuwa natumika kwa njia mbili. Kwanza kabisa,
Hivyo hivyo ongea.
njia niliyoanza nayo, kitu kabisa cha kwanza nilikuwa natumia majini.
Wanatumia majini.
Sasa yale majini yanakuomba uwe na mavazi.
Uwe na mavazi.
Ambazo ni zile nguo nyekundu kwa nyeupe.
Hizo nguo nyekundu hizo. Aha. Kwa hiyo hizi nguo nyekundu hizi yalikuwa ni mavazi ya hayo majini. Hizi kanzu nyekundu. Naona hili ni vazi la kazi. Hii sasa ukisikia ule mafundo mafundo ndio hapo. Tuendelee mama.
Lakini baada ya hapo, baada ya kufanya hizi kazi kwa muda wa miaka kama 6 au 7, mambo yalianza kubadilika.
Ndio.
Vikawa sasa vinatokea vitu vya sintofahamu. Nikaamua na mimi kwenda kwa wenzangu kuuliza ni kitu gani.
Ili uimarike.
Nikaambiwa wewe umetelekeza mizimu, umekaribisha wageni.
Mizimu. Aha, kwamba ulifata majini ukaacha mizimu.
Ndio.
Aha, sawa sawa.
Kwa hiyo nikaamua kufuatilia wale mizimu. Sasa kwa kule kwetu watu ambao wana itikadi za namna ile,
Kule kwenye uganga Bukoba
kule Bukoba kuna majumba yanajengwa tunaita nyaruju.
Na vigabiro.
Sasa vile vitu vina vitu vyake ambavyo unahitajika ukija kuingia mle mpaka uwe una vile vifaa.
Ili ujenge ile nyaruju na kile kigabiro lazima uwe na vitu vya kufanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sasa vitu vya kufanyia zile kazi ndo kama vile mikuki.
Ndio. Hii hapa.
Ndio.
Hii sawa sawa.
Lakini hivyo vifaa vyote havikuwa vya kwangu. Baada ya kumaliza kusimikwa mimi, nikapewa hii ngoma, nikapewa na vifaa baadhi.
Ngoma hii. Na hii ngoma ilikuwa inafanya kazi gani?
Ngoma unapewa tu, ni ya utemi.
Ni ya utemi mkubwa.
Ndio.
Sawa sawa.
Baada ya kufanya zile kazi, mtoto wangu wa pili aliyeuka.
Baada ya kuwa umesimikwa utemi sasa ukapewa na hizo ngoma, mtoto wako wa pili akawa kichaa.
Ndio. Sasa baada ya kuwa kichaa, tumezunguka naye sana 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 Kwa wataalamu wenzangu, kwa mimi mwenyewe, mahospitalini kwingi tu.
Kwa wataalamu wenzako.
Baadaye nikaambiwa na yeye yule mtoto ana mizimu.
Na yeye anatakiwa arisi.
Alisi, lakini yeye ni vya ubabani.
Upande wa baba yake sasa.
Ndio. Kwa hiyo na yeye tukaanza kumtafutia vile vitu ambavyo sana sana hiyo mikuki nini ilikuwa ni mali ya yule Mtoto.
mtoto.
Lakini bado hali ile haikukoma. Mchungaji mpaka anafika kwako ni kila kukicha ni uharibifu tu.
Ndio.
Ina maana leo ukiombwa hiki, kesho utaombwa Kile.
kingine.
Leo ukiombwa hiki, kesho utaombwa Kile.
kingine.
Lakini hatimaye kulingana na ile shughuli na mapito mengi kama tulivyozungumza, mimi nikaona bora hii kazi niivue kwa ajili ya kusalimisha familia yangu.
Ndio. Asante sana. Na samani sasa bana. Mnakumbuka ile ibada ya mkesha ule? Ilikuwa ya nini? Ni kwamba kuna chungu hiki, chungu hiki kina bei kubwa. Kina shilingi ngapi mama chungu?
Mimi nikanunua kwa 15,000.
Naona 15,000. Na kazi yake kubwa ilikuwa ni nini?
Mnaombwa tu labda kachungu kadogo, saa nyingine unaweza ukawekeamo dawa, labda unataka kuchangia mteja.
Naona? Safi sana. Ehe. Na hivi viti? Hivi viti hivi.
Hivyo ndio hivyo, ni viti vya kukalishwa, yani utaambiwa labda babu fulani anataka kiti cha aina fulani.
Kwa hivi viti vyote ni vya mababu. Lakini vipo vingine ambavyo akija mteja anakaa unamfanyia biashara ile huduma.
Hicho hapo.
Hiki hapa.
Na mtumbu kabisa.
Subiri. Utafika tu pole pole. Nakasia. Wangapi waliowahi kukalia viti vya namna hii kule? Asante sana.
Kwa hiyo ukienda kule unakalia hiki unarekebishwa.
Unalimwa chale.
Damu yako inaenda kuwa sadaka. Na akato.
Akato sisi kwenye ukoo wetu ni wavuvi.
Ni wavuvi.
Kwa hiyo ili haya mambo yatengamae, niliombwa huo mtumbwi.
Mtumbwi. Sawa sawa. Kakengele
Unauweka tu.
hapo ni vile vile. Si ni sehemu moja vinafanya kazi pamoja.
Hapo kakukamulia maziwa.
Na haka hii nini?
Hiyo inaashiria kwamba unatakiwa kufuga.
Aha, huo mvuvi.
Mfugaji.
Mfugaji. Kwa hiyo unaombwa cha kukamulia, yaani unaombwa ng'ombe.
Cha kuamulia maziwa.
Kwa mfano kama una uwezo wa kununua yule ng'ombe, ndio unaandaa hicho.
Haka. Ona maneno haya wapendwa? Ni mengi tu. Na haka
Ni hicho, ni sawa na hicho.
ni sawa na kile. Na haka kantukuru.
Hapo sio kantukulu. Hicho kinaitwa enkanga.
Enkanga.
Zamani kabla ya mambo kubadilika, kule Bukoba Senene walivyokuwa wakitoka wakikamatwa wanakamatiwa kwenye kifaa.
Maana yake wale senene. Wako wanakamia kwenye kifaa kama hiki. Sawa sawa. Mungu ni mwema. Na hii
Vyote tu hivyo ni vitu unavyoombwa kwa ajili ya kukamilisha maneno.
napanga. Napanga. Na haka kafimbo
Hiyo fimbo na yenyewe ni vya kukamilisha tu kuwa umeombwa
kukamisha ile mambo. Na haka kakuchomea udi.
Nikakuchomea ubani.
Sawa sawa. Mungu ni mwema.
Chekezo.
Na haya mavazi
Hayo mavazi ni mavazi ya asili.
ya kazi ya kuita mizigo.
Ndio.
Mtu wa murumbarumba huo.
Sawa sawa. Na hizi fimbo zote hizi mama.
Hizo fimbo zilikuwa ni za nani hizo mikuki nini, na maana nilizichomoa.
Na hii.
Hiyo unakaa nayo kama hutaki kufuga mbwa.
Aha.
Ekiambaro.
Asante sana ekiambaro. Ukiweka ekiambaro mbwa akai.
Mbwa na
Yaani badala ya kufuga mbwa unakuwa na hiyo.
Mbwa anakaa. Unafuga hiki. Kwa hii ni badala ya mbwa. Asante. Na hii
Hicho ni cha kuwekea maji labda kwa ajili ya matambiko wabibi.
kwa ajili ya matambiko. Kwa wale mabibi wale. Hatuwezi tukavimaliza vyote. Na hii ni ngao.
Ndio.
Ukirusha makombo yako narusha moto. Ndicho ninachokuambia, usifikiri mchezo. Wewe ukiomba mwenzako nje, hizi ndizo ngao.
Watu wa mnachekeshwa nini jamani? Kila kutia akilini.
Sisi tunayo ngao ya imani. Sasa unaposema narusha, sasa kama na maombi yako ni hafifu, hii ndio inatumia kuzoofisha. Umeelewa? Inanasa hapa. Yeye kweli anabaki salama. Unasema leo nimepiga kweli, imenasa kwenye ngao. Naona maneno haya. Amen. Naona na huku iliko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni mengi. Na hii panga mama.
Silaha za jadi hizo.
Hii ni silaha za kufanyia maneno. Vitu vingine huko. Haka. Hivi ni vibuyu vya kuwekea tu dawa. Sawa sawa.
Lakini kuna kibuyu maalum kama cha hivi cha kutunzia dawa maalum.
Na utu hapa mama tunakuwa na kazi gani? Utu. Utu kwa baharini utu.
Ensimbi.
Hizi nsimbi.
Kwa hivyo vinafanya kazi nyingi. Kuna dawa zinazotumika kwa hivyo.
Ehe.
Sasa kwa kuwa saa nyingine walikuwa wanakuja watu wametoka mbali, unamwambia akatafute, hawezi kupata, basi mimi nilikuwa navyo tu.
Kwa hiyo mnamsaidia huduma kwa karibu. Sawa sawa, ehe. Kuna vingine labda unavyoangalia tusaidie.
Chama tayari hii warekodi hichi.
Hiki ni kibebeo, kwa unafungia hivi. Kwa unafungia hivi.
Oigente.
Kitu sikioni mchungaji.
Au umekisahau?
Hapana.
Ulikuwa umekuja nacho?
Nikifunga kabla.
Au kimo kwenye Ni pete.
Pete.
Au imetoroka?
Ile pete sioni.
Inawezekana imekimbia.
Ilikuwa ya majini.
Ile imetoroka.
Imeshabeba vyao. Kuna vitu vingine.
Ile imetoroka.
Sioni.
Hapo. Hapo.
Ilikuwa kwenye hivi vya hapo.
Ilikuwa kwenye hivi hapa.
Watu wamsogea nyuma. Hivi mpaka hapa ndio mnarekodi. Kwanza ametuchosha na kurekodi. Rudi nyuma. Alafu hajajua kama bado haya.
Sawa, hebu shika inue hivi.
Ameiona?
Hii hapo ndio pete ya majini. Ukivaa hiyo,
Amefunga ndoa. Na
ukivaa hiyo yanakuja moja kwa moja.
Hii ilikuwa inafanya kazi nyingi.
Ndio.
Na waliileta wenyewe Wale majini.
wale majini. Walikuletea. Kwa hiyo
baada ya kuzimia siku 18.
Ulizimia siku 18.
18.
Hapa anasikika lakini.
Umezimia
siku 18.
Hapa iko YouTube.
Baadaye niliambiwa kwamba nitaletewa pete.
Sasa siku 18 umezimia, ulikuwa hospitali au nyumbani?
Nyumbani. Yaani mchana nilikuwa nazimia. Lakini ikifika usiku mimi nilikuwa naamka, nakula, nakuwa nimeshiba, lakini kukikucha Nazimia mpaka siku 18.
unazimia. Baadaye ndio wakasema tukuletea pete hii.
Ile siku ya 16 kuamkia 17 nikaambiwa kesho nitaletewa pete. Hii pete nitaipata kwenye suri. Sasa mimi nilikuwa sijaingia Uislamu, kwa hiyo nilikuwa sijui kisuri ni nini. Basi nikazinduka, nikapata nguvu, nikawaambia pale nyumbani. Nilivyowaambia wakasema kisuri ni vile wanavyojifunga Waislamu. Kwa hiyo sasa tutapataje
au kikoi?
Msuri.
Kikoi ndio ambayo wanafunga wanaume.
Basi wakasema labda waende waazime labda kwa mtu tuone kama itafungwamo ile pete. Lakini kabla halijafanyika hilo, mimi nikapata nguvu, nikaweza kunyanyuka kwenda kuoga. Basi ile sabuni niliyochukua nikakuta imechomekwa hii
pete.
Kwa hiyo ile nguvu ikaanzia hapo.
hapo
Hii pete ilikuwa inafanya kazi.
Kazi ipi ya kwanza?
Hata angekuja mchawi kwa mfano, unajua na wachawi wenyewe wanawajaribu waganga.
Ndio.
Tena naweza nikasema mchawi na mganga ni mtu na adui.
Wana uadui na wao.
Lakini hii pete ilikuwa ina nguvu. Ina maana kama mtu amekuja pale nyumbani, mimi kesho yake nitakuta ni vurugu na hii pete nitaikuta nje.
Kama amekuja ni mbaya.
Kama amekuja ni mbaya. Alafu kama atakuwa amekuja mtu anataka kutibiwa lakini ni mchawi, mimi nikigusa tu hii pete namwambia leo sifanyi kazi, na maana mtu huyo mimi simhudumii. Lakini hii pete mimi nilikuwa naenda Uganda, Kenya, wapi, nikienda sehemu ambayo labda nimeitwa sio nzuri, mwingine anakuita kule kwa makusudi kabisa ya kwenda kukujaribu. Na ili nifanye hii kazi mpaka niipate hii pete. Nikitaka kumfanyia kazi basi nikiangalia kwenye vitu vyangu hii pete haimo, basi inaahirisha kwamba imeshindikana. Kiamka asubuhi hii pete takutana nayo mlangoni, sifanyi pale.
Kwa hiyo pete ilikuwa kama ni dira kwako.
Ndio.
Ilikuwa inakupatia taarifa unakokwenda ni salama au sio salama. Huyu unayeongea naye yuko salama au hayuko salama.
Warokole mlikuwa mnaweza kuwatambua warokole?
Walokole kwanza kuwatambua kwa pete.
Kwamba huyu ameokoka kweli kweli sawa sawa. Ulikuwa unaweza kuvijua.
Mtumishi, ninachoweza kukwambia, utanisamehe na waumini walokole mtanisamehe.
Mama, huko umekuja kuokoka. Hakuna kukusema mama.
Walokole wengi hapa tulivyo zaidi ya 100, walokole wamo 5 au 6.
Ndio.
Sawa.
Na ndio maana nimekuuliza.
Mtanisamehe kwa
Mama, hakuna cha kusamehe, uko sahihi.
Uko huru.
hapa tulipo hapa walokole 10 unakuta hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa hiyo kwa njia hiyo naweza nikakutambua au nisikutambue, kwa maana ya kwamba kati ya wale 10 watatu nitawatambua kwamba hawa ni walokole, lakini 7
Ndio.
Sio
Sio.
tunasimama tu na hili jina la Bwana tunalitukuza, lakini ni kimvuli tumejificha humo.
Lakini asante sana. Kwa hiyo hii pete ilikuwa inatoa taarifa zote.
kwamba huyu ni mrokole sawa, lakini huyu sio sawa.
Ndio. Yaani hapa ametumia tu kuficha. Maana yake sio hivyo tu. Ametumia picha tu ya kwamba warokore, maana yake na wachungaji.
Sawa kabisa.
Kwa maana yake kuna wachungaji wengine walikuwa ni wateja wake. Si hivyo mama yangu? Usiogope, na mimi ni mchungaji, uwe huru.
Uwe huru.
Wako na wachungaji walikuwa ni wateja wengine na mimi nafikiri hata kuja huku mpaka nijifikie mara mbili, labda naweza kujikuta ni kwa mteja wangu.
Kuwa huru. Kwamba wanakwenda kupiga magoti pale, wanakwenda.
Kile kuna mama.
Wateja wanawajua.
Yesu ni mwema, lakini Mungu ni mwaminifu sana. Ndiyo mama yangu. Na hii
Hizi ni shanga tu,
hizi ni shanga tu za kawaida. Sawa sawa. Na hizi chapa hizi
ni hela za zamani.
hela za zamani,
Hivyo vitu vyote unaombwa ili ukamilishe.
ukamilishe uganga na sindano pia. Zile mikia zile
Hizo ni za kuoshea labda manyumba ya watu.
kwenda kusafisha nyumba.
Na fimbo hiyo ya
Ile fimbo si ile fimbo inakuwa fimbo hiyo yenye shanga hiyo.
Hiyo ni fimbo ya kuchapia wachawi.
Kuchapia wachawi. Akija kukutembelea,
Ibo.
hebu ile hapa hiyo vitu. Hii fimbo hii bwana inaitwa enkoni. Wanaifahamu wachawi waliopo hapa ambao walikuwa wanafanya uchawi miaka ile.
Mlioko hapa mnaelewa.
Wanajua nini anasema huyu mama.
Wanaijua. Kwamba shawahi kukutana naye.
Sasa leo kazi ipo. Sema leo kazi ipo. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Kwa hii pete kwa umeipata kwa namna hiyo, wengine hawajaiona. Hii hapa pete ya maajabu. Hii pete ndio aliletwa, ameenda kuoga kwenye sabuni, anaangalia sabuni, anakuta hiyo.
Baada ya kuzimia siku 17.
Siku 18 amezimia.
18.
18. Ile sabuni ameichukua ile anaenda kuogea ndio anakuta hii pete. Kwa hii pete ndio inatoa kila kitu. Inaweza kukutambulisha wewe umeokoka au ngoja mimi niwachungulie hapo waliookoka.
Macho yako yanaiua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ndio inafanya mambo yote. Ili mambo yake yafanikiwe lazima awe na hii. Bila hii hawezi akaenda popote. Nakwambia ametembea nchi zote. Huko ameenda kwenye hizo nchi hapo anafanya kazi hiyo. Lakini Yesu amemvuta, anataka amtumikie yeye.
Na madaftari alikuwa anaandika majina ya wateja.
Na hii mama
Kuna dawa.
humo unapenyeza kama dawa. Sawa sawa. Yesu ni mwema. Sasa na upinde na mishale pia. Ni vitu vingi. Yeye amesema kwa anawekea dawa. Hapo akibu anasema kwa nikakuwekea dawa. Amen. Kwa hiyo madaftari uko ni ya kuandika na wateja au kuna maelekezo kwa unapewa unaandika?
Ni wateja.
Ni wateja.
Ako ulikowekea mtu kachungwa ako kachini kama kamwichi.
Wanaandikwa majina. Ujikuteko vizuri mbinguni. Siku ukienda ukutwe ushaandikwa sehemu nyingine.
Jamani, kuna wengine hawajaelewa. Unaona haya madaftari haya yalikuwa ni ya kuandikia wateja.
Alafu unasema huko kwenye kitabu cha uzima.
Sasa wewe umeokoka uko kwa Yesu, lakini bado kule kwenye daftari kule huko. Hapo utaelewa kile ambacho watu wanashughulika nacho hapa. Nafikiri utaelewa eti. Wale ambao tumeanza mapema mnajua ni vitu gani watu tunavishughulikia.
Wow.
Vitabu vya ukoo vya tarehe. Haya, hivi hapa.
Sasa kumbe kuna kazi ya kurudisha majina nyuma kwa waganga.
Haya, umeshaenda kule, umetembea kwa waganga wangapi?
Ona daftari zingine ziko huku.
Na wewe unataka jina langu Bwana liandikwe kitabu cha uzima, wakati kule bado liko kule. Haya.
Hauko mbinguni mwana wa Mungu.
Ndugu, una kazi ya kufanya.
Hauko mbinguni.
Hapa ni kwa ufupi tu, una kazi ya nini?
Ya kufanya.
Naomba usimame kwa miguu yako. Sasa Mungu ni mwema. Shika hii maiki zengo. Hebu inua mikono yako Arafa. Naomba wote mje tuzunguke hivi. Sasa watoto mtupishe.
Ulimwengu wa roho.
Watoto mtupishe.
Watoto kani mbali, watoto huko huko. Waje wakubwa tu.
Sogea hapo mama yangu, sogea tu hapo. Hata simama, simama tu hapo katikati. Sogea tu. Naomba mje tuzunguke hivi. Naomba tuzunguke hivi.
Nije huko.
Esther, njoo tuzunguke hivi. Nyie Neema msikie huko nyuma, njoo tuzunguke hivi. Wote.
Tuwe nyuma huko.
Tuzunguke hivi. Ehe, tuweke, asante sana, tuwe duara.
Tuwe duara. Kae hapo.
Wakati tunafanya ibada za viungu, unaona hapa viungu vilivyo vingi.
Bado mishahara haijavunjwagwa.
Kuna watu walikuwa wanasema, wengine kama mchungaji haya ni mafundisho gani?
Ni vya wachawi.
Ndio mnaona sasa vitu hivi. Sasa umeelewa?
Takuja kushughulikiaga na ngoma kumbe siku moja mtumishi.
Umeelewa? Sasa tulivunja kwa imani, leo tunazivunja katika uhalisia.
Amina.
Arafa sio wewe hapa, walikuwa wengi wameshasalimisha vitu wengi.
Uwe na amani.
Na wewe Jumapili utamshuhudia yule mchawi mkubwa.
Nitakaye mleta.
Kuna mambo, sisi tushakutana na mambo mengi, lakini tumemwona Yesu anafanya vitu. Sawa sawa. Sasa hebu nisaidie tu kushika hapa. Shika tu kwenye mkono wako afu wewe wa kulia na haka shika. Hebu inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Yeye sasa.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe aseme. Naomba usaidie mwekee maiki. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mimi Arafa Paulo.
Mimi Arafa Paulo.
Zana hizi nilizoshika ni ishara ya kuwakilisha zana zote nilizokuwa nimekabidhiwa kwa ajili ya kazi ya uganga na ushirikina.
Zana hizi nilizoshika ni ishara ya kuwakilisha zana zote nilizokuwa nimekabidhiwa kwa ajili ya kazi ya uganga na ushirikina.
Leo nimeamua kuvikabidhi kwako, kuvikabidhi kwako, na mimi kutengwa na kazi hizi za kichawi, za kiganga, za kishirikina.
Leo nimeamua kuvikabidhi kwako, kuvikabidhi kwako, na mimi kutengwa na kazi hizi za kichawi, za kiganga, za kishirikina.
Kila kiapo nilichoapa wakati nasimikwa kuwa mganga wa kienyeji na kukabidhiwa uganga kwa mizimu na wa majini, leo leo wewe Yesu unalo jina lina nguvu kuliko nguvu ya ile mizimu, ya ule uganga, ya yale majini, ya yale majini.
Kila kiapo nilichoapa wakati nasimikwa kuwa mganga wa kienyeji na kukabidhiwa uganga wa mizimu wa majini, leo leo wewe Yesu unalo jina lina nguvu kuliko ya ile ya yale ya yale.
Wewe una nguvu, wewe una nguvu.
Wewe una nguvu, wewe una nguvu.
Nimejisalimisha kwenye nguvu zako siku ya leo,
Nimejisalimisha kwenye nguvu zako siku ya leo, Jumapili ya leo, nimekuja mwenyewe kwa akili zangu mwenyewe kujisalimisha na vitu hivi, unitenge navyo, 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 unitenge kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jumapili ya leo, nimekuja mwenyewe kwa akili zangu mwenyewe kujisalimisha na vitu hivi, unitenge navyo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fedha yoyote niliyoitumia kugharimikia vitu hivi, fedha yoyote, gharama yoyote niliyoitumia kugharimikia vitu hivi, hiyo gharama, hiyo gharama, hiyo gharama leo nailipa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Fedha yoyote niliyoitumia kugharimikia vitu hivi, fedha yoyote, gharama yoyote niliyoitumia kugharimikia vitu hivi, hiyo gharama, hiyo gharama, hiyo gharama leo nailipa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu.
Mizimu, mizimu, mizimu ya ukoo leo na wakataa, na wakataa na vitu vyenu leo na vikataa.
Mizimu, mizimu, mizimu ya ukoo leo na wakataa, na wakataa na vitu vyenu leo navikataa.
Enyi majini, enyi majini, Mlionipatia pete na vitu vyenu leo, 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 ndoa inavunjika, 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 ndoa inavunjika.
Enyi majini, enyi Mlionipatia na vitu vyenu leo, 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 leo. Ndoa inavunjika, inavunjika, inavunjika.
Ndoa, ndoa ya mimi Alfa Paulo na mizimu na majini leo inavunjika, inavunjika, inavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo ndoa leo ife, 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 ife kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, kila nilichokuwa nimekabidhiwa leo, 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 leo kiharibike, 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 kama ilivyoandikwa katika Mika sura ya 5 mstari wa 12, neno lako limesema, na siku hiyo kila uchawi na uganga utaharibiwa mkononi mwako.
Leo, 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 yaribi, haribi, haribi. Amina. Katika sura ya neno lako na siku kila uchawi na uganga utaharibiwa mkononi mwako.
Na mimi leo haribu Yesu kila uganga, kila uchawi, kila ushirikina, kila madawa, kila viapo, kila mikataba niliyoingia iharibike kwenye mikono yangu, iharibike kwenye mikono yangu,
Na mimi leo haribu Yesu kila uganga, kila uchawi, kila ushirikina, kila madawa, kila viapo, kila mikataba niliyoingia
Iharibike.
iharibike kwenye mikono yangu, iharibiwe, iharibiwe, iharibiwe kwa jina la Yesu.
kwenye mikono yangu, iharibiwe, iharibiwe, iharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Shetani ibilisi, ninakukataa.
Shetani ibilisi, Shetani ibilisi,
Shetani ibilisi.
Shetani ibilisi, nakukataa.
Shetani ibilisi, na kukataa majini na wakataa.
Majini na wakataa, na kazi.